Ripoti kutokea Magomeni Kagera, huku tumekuja kumfuata Akilimali Makame, shabiki huyu kindakindaki wa Young Africans. Anazungumza nini kuelekea mechi ya marudiano ya klabu ya Young Africans dhidi ya USM Alger kule Algeria, Young Africans tena wakiwa nyuma kwa magoli 2-1. Mimi naitwa Latifa, aliye nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Wacha nikwambie kwanza habari njema za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security ni mabingwa wa ulinzi, wanapatikana pia Instagram kwa jina la @K4S Security. Sitakuacha hivi hivi pia bila kukuambia habari njema kutoka kwa Bopak Latest Movies and Series, wanapatikana Dar es Salaam Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia benki ya NBC, mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wanakuambia shinda mechi zako kiurahisi. Fika kwenye tawi lolote lile la benki ya NBC, nenda ujue namna ambavyo unaweza kushinda mechi zako kiurahisi na benki ya NBC. Nikazungumza na Akili Makame, Akilimali Makame. Tuende kwa pamoja tukasikia nini ambacho anakizungumza kuelekea mechi hiyo ya marudiano. Bana Akili Makame, ndo unapitia pitia hapo habari za Algeria.
Ya kama kawaida nafuatilia kwa karibu kabisa, maana nasikia mvua imesafiri imefika kule tena. Watu wanasema kama masiara, lakini wameshaifikisha, imefika kule mvua. Ndo naangalia hapa, ni kweli
Yaani wakina nani sasa hao ambao wameisafirisha?
watu wa mvua sasa tunawajua hapa Tanzania. Kwa hiyo na kule mvua haijawahi kunyesha miezi miwili mfululizo haijanyesha mvua pale Algeria, lakini jana timu inaingia kufanya mazoezi, jana kabla timu haijaingia kufanya mazoezi mvua imeanza. Tumebadilisha kauli. Sasa hivi tunakwenda iwe jua iwe mvua, tunapambana nao kwa sababu hiyo kauli si tukisemaga inatusaidia sana na tunashinda game.
Sio ile why not us.
Tukisema why not us wanatuletea mvua na kwa hatuna ile spirit ya mvua. Kwa hiyo sasa hivi tumejiandaa kwa kila hali, ili wake jua kali saa 8 kitawaka. Iwe mvua kubwa kama ya ile siku tarehe 28 kitawaka. Kwa hiyo leo ndo fainali. Sisi kwetu tuko tunapasha misuli kwa ajili ya kwenda fainali, na sisi tunaamini hii ndo fainali, tunakwenda kucheza leo fainali.
Ulizungumza ukasema kwamba hii mvua inakuja mchezaji wa Yanga tu akishika mpira, wakishika USM Alger mvua inakata.
Unajua mimi naongeaga vitu lakini kuna watu wanaona kama naigiza. Ila ukweli ni kwamba ile siku mvua ilikuwa inatuchanganya kwa sababu ukiangalia Yanga tulivyokuwa tunashambulia unakuta mvua kama inaongezeka inakuwa nyingi. Sio ni mimi peke yangu nilikuwa naona, lakini ukweli ndo huo. Wakishika Waarabu unakuta mvua inapungua. Tumeongezewa dakika 10 zile tukasema sasa hapa kweli hapa ndo kivumbi na jasho leo. Iwe jua iwe mvua ile siku. Lakini zile dakika 10 ziliisha kwenye mikono ya mvua kwa sababu mvua ikaongezeka kuliko hata dakika 10 zilivyokuwa zimeongezwa. Kwa hiyo mimi nilichukizwa na kile kitendo na nilisema nafikiri kama utani wakawa wanasema watu wa Simba kama tutapeleka mvua Algeria kama masiara vile, lakini kweli mvua imefika kule. Sasa unaweza ukajiuliza hawa watu hawatutakii mazuri, lakini sasa tunakwenda kupiga watu wawili leo. Tunapiga USM Alger, lakini tunapiga na mvua yao. Yaani tunaleta mvua anapigwa na mvua yake. Lakini pia USM Alger tunapiga na mashabiki wake.
Kwa hiyo mvua si ni hali ya kijiografia?
Ya, lakini kuna zingine sio. Kwa mfano kama hiyo ya nje inaonyesha muda huu, hii mvua ya fainali, kwa sababu ilisubiri tarehe 28 ikanyesha ikapotea. Jana imerudi tena kwa ajili ya maandalizi ya fainali ya pili. Unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine kuna mvua za kutengenezwa. Asikatae, yani kama kuna mtu anakataa asikatae kwa 100%. Hivi vitu vipo na timu mara nyingi ambazo zinategemea mvua hapa Tanzania zipo. Kwa mfano kama Simba inategemea sana mvua. Mimi sipendi kuwaficha kwa sababu
Yaani watani zenu Simba sasa wanategemea mvua.
watani zetu bila mvua hawatoboi kwenye game muhimu. Bila mvua hawatoboi. Na sisi wametuotea kwenye mfumo ambao Yanga sasa hivi inacheza mpira kama ile Barcelona ya kina Xavi, ya kina Iniesta, ya kina Lionel Messi, ya kina Puyol. Mpira chini. Sasa tukipata mazingira yenye maji maji, mvua kama vile, yani mpira unakuwa uchezo kwa kiwango kile ambacho kinahitajika.
Ndio maana wanatupromoshia mvua, tunashindwa kuperform game kama ilivyo ada.
Sasa leo sitakuwa ngumu kwa sababu inasemekana mvua inaendelea kunyesha wakati huu.
Tumechange, tumebadili. Sasa hivi tutatumia mfumo iwe jua iwe mvua, tutapambana mpaka kieleweke. Leo panachimbika kwa sababu leo ndo siku ya kuliheshimisha taifa la Tanzania, ndo siku la kuwafuta machozi wale wote ambao waliumia kwenye ule mchezo ambao tulifanyiwa mazingaombwe wa tarehe 28. Leo tunakwenda kuiona timu ya Yanga ambayo haijalogwa. Leo tunakwenda kuona timu ya Yanga ambayo imekamilika kila idara. Yanga ina uwezo wa kushinda game ya leo zaidi ya magoli 3 kwa sababu ukiangalia wachezaji wa USM Alger wanavyocheza, ukiangalia wachezaji wa Yanga wanavyocheza, ukienda kuangalia aina ya wachezaji, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, Yanga tuna advantage ya kushinda kwa sababu tuna wachezaji wenye kasi kuliko USM Alger, tuna wachezaji wenye maarifa makubwa kuliko USM Alger, tuna wachezaji wenye uzoefu mkubwa wa mashindano kuliko USM Alger. Kwa hiyo USM leo wana pressure kwa sababu wamewahi kupoteza fainali. Fainali walipoteza 2015 Champions League dhidi ya TP Mazembe. Nafikiri leo inakwenda kujirudia. Pale Yanga tutakapopiga bao la kwanza, wale akili zao zote zitajaa, watarudiwa na ile kumbukumbu na mzimu wa kupoteza fainali. Kwa hiyo pale si tutakuwa kilichobaki ni kusukuma mlevi tu aende chini, kwa sababu tayari ile hofu ikiwaingia Yanga tutapiga magoli tunavyotaka. Mimi na uhakika leo tunakwenda kushinda game na kombe linakuja Tanzania.
Hii hali ya kujiamini sana wananchi mnaitolea wapi, ukiacha tu namna ambavyo mnakiamini kikosi chenu, kwa sababu hapa nyumbani ilikuwa shughuli ngumu, leo mpo ugenini?
Nyumbani tuliathiriwa na mazingira, maandalizi ya timu ilijiandaa katika mazingira tofauti na mechi ikaja kupigwa katika mazingira tofauti. Tofauti na mchezo wa leo, timu imejiandaa katika mazingira yoyote. Kwa hiyo hali ya hewa yoyote atakayokuja mbele yetu tuko tayari kukabiliana nayo kwa sababu maandalizi yamefanyika. Ni tofauti na mechi ya kwanza. Na kitu ambacho kinafanya sisi tujiamini ni kuona ile morali ya wachezaji, lakini ukiangalia namna Watanzania walivyojitokeza kwa wingi kwenda kwenye ile ndege aliyotoa mama, wamekwenda Algeria Watanzania wengi. Sasa wale Watanzania wote leo nakwambia, kama mjawahi kumuona Karia anachinja namna hii, leo mtamuona jukwani anachinja.
Shangilia ushindi.
Leo anashangilia Karia na atakuwa anachinja namna hii hapa, kwa sababu yule ndo shabiki namba moja, ndo mtu namba moja anahitaji mafanikio ya Yanga kwa siku ya leo, kwa sababu Yanga ikichukua kombe ina maana hata shirikisho lake na uliongoza la soka litakuwa limeleta kombe na litakuwa limeandika historia. Kwa hiyo yeye kama yeye atakuwa anajivunia maisha yake yote akiwa kama rais, kwamba nilipokuwa rais kuna timu ya Yanga ilibeba ubingwa na mimi nikiwepo uwanjani. Kwa hiyo katika karia yake ya mpira atakuwa ni rais wa kwanza kuleta ubingwa wa kafu nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi nawaambia leo, kama hamjawahi kumuona Rais Wallace Karia anachinja, anashangilia kwa kasi, anaimba ile nyimbo ya kivumbi na jasho, ujue leo watu watamuona Karia akiwa anaimba. Wote wale mashabiki waliosafiri kwenda kule, wote watafanya kazi kubwa. Ni zaidi ya Waarabu ambao watajaa 60,000. Ni zaidi ya wale Waarabu. Mashabiki 200, mimi nasema wote ni mashabiki 259 waliokwenda kule wote, nguvu yao tunaitambua itakuwa ni kubwa kwa sababu wanamzuka, wanaitaka mechi kama tulivyo huku sisi tulobaki, tunawaombea kwa ajili tushinde ile game.
Neno moja la kuzungumza na klabu ya Young Africans, mpata nafasi wachezaji hao hapo, zungumza nao.
Wachezaji mimi nafikiri wanajua. Nilimuona waziri alikuwa anaongea nao jana wachezaji, mzuka ulikuwa ni mkubwa, wachezaji hawana wasiwasi, wanajiamini. Unapomwangalia mtu kama Bernard Morrison sura yake anajieleza kabisa anataka nini. Unavyoenda kumwangalia mtu kama Fiston Kalala Mayele sura yake anajieleza kabisa anataka nini. Wachezaji wote wakina Djigui Diarra wanajiamini, wakina Yannick Bangala. Na kitu kinachotupa jeuri kingine ni kwamba sisi tuna wachezaji ambao wamewahi kufika hatua hizi. Namzungumzia mtu kama Yannick Bangala, Jizidu Kapele Morocco, Loma Lisa Mutambala, Juma Shaban, hawa wote wamewahi kufika. Fiston Kalala Mayele nafikiri naye amewahi kufika kama sikosei. Kwa hiyo hichi kitu kitakwenda kutupelekea kujiamini katika mchezo wa marudiano, kwa sababu tunaongozwa goli, hatujafungwa, tunaongozwa goli 2-1.
Sasa tunakwenda kumalizia dakika 90. Tunataka kusawazisha na tukafanya comeback. Yanga tumewahi kufanya comeback nyingi. Yanga itakuwa sio comeback ya kwanza sisi kufanya. Tumewahi kufanya comeback nyingi sana. Hata mtani wetu Simba tulimfunga comeback, tulimpiga pale kwa Mkapa. Alitangulia, tukachomoa, tukawafunga. Kwa hiyo hata leo mchezo utakuwa ni mgumu, lakini tutachomoa, tutawafunga, tutaongeza jingine. Wao watakuwa wanatuangalia tu kwa sababu hawataamini kile kitu ambacho tutakwenda nacho pale Algeria. Selection ya kikosi ya mwalimu ndio itakwenda kuamua zaidi, kwa sababu ni lazima, kama ushauri wangu, ni lazima mwalimu aanze na wachezaji wale ambao wana experience kubwa na wakomavu kweli kweli, kwa sababu wanaweza kudhibiti pressure ya mchezo, lakini pia wanaweza kuchochea pressure kwa mpinzani bila kujali lolote. Kwa hiyo naweza nikapanga kikosi cha kwangu mimi ambacho naona kama Nabi akikitumia kikosi.
Hebu kipange hapo, namba 1.
Namba 1 ni Mdaka Mishale Djigui Diarra. Huyu ana uzoefu mkubwa kulingana na taifa lake anaotoka, ni taifa la kimpira. Lakini namba 2 inabidi acheze Juma Shaban Soda ya Pemba. Namba 3 ataanza Lomalisa Mutambala, Jizi Lomalisa Mutambala. Na mfumo wangu nitakaotumia kwanza ni 442. Kwa sababu 442 ni mfumo ambao unaweza ukapata magoli kirahisi mengi, lakini pia unaweza ukaruhusu magoli kirahisi mengi. Kwa hiyo kwa nini naanza na 442? Kwa sababu tunaingia kama timu ambayo hatuna cha kupoteza, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni lazima tupate mabao, turudishe yale mabao tuliofungwa hapa. Lakini wakati huo huo ni lazima tuzuie magoli ili tusifungwe. Ndio maana naanza na mabeki wanne nyuma. Juma Shabani, Lomalisa, Baka, Mwamnyeto. Viungo wangu wa katikati na namba 6 Yannick Bangala, namba 8 Salum Abubakar Sure Boy. Sure Boy namweka namba 8 kwa sababu ya kubadili kuchange maeneo ya uwanja huku huku, kualisha mawinga wenye kasi ambao nitaenda kuanzisha. Kwa hiyo namba 8 atakaa Sure Boy. Viungo wangu wa pembeni namweka Kennedy Musonda kwa sababu ya spidi yake, naamini anaweza kupush timu. Lakini upande wa kushoto namweka Jizidu Kapele Moloko. Kwa hiyo hapo ukiangalia 4-4 nishaweka. 2 naweka, namsimamisha Clement Mzize namba 10, namba 9 namweka Fiston Kalala Mayele kwa sababu Mayele siwezi kumuelezea, kila mtu anamjua, lakini Clement Mzize ni kwamba ni mchezaji ambaye ana nguvu, lakini ni mwepesi, anaweza kupush team. Unajua wakati mwingine hao Waarabu ni lazima utumie nguvu ili uwafunge. Kwa hiyo mimi naanza na Mzize kwa sababu naamini kutokana na kasi za mawinga wangu Moloko na Kennedy Musonda, na nikiangalia uwezo wa Fiston Kalala Mayele, na nikiangalia uwezo wa Clement Mzize wa pasi zake, huwa anapiga pasi nyingi zina macho akiwa kama namba 10. Kwa hiyo mimi namwanzisha yule ili tupate magoli haraka zaidi, alafu kipindi cha pili takuja kufanya substitution ambapo nje nina Morrison, nina Stephane Aziz Ki, na Tuisila Kisinda na Mudathir Yahaya basi. Kwa hiyo hizi ni silaha ambazo nakuwa nimeziweka nje kama plan A ikigoma, naingiza plan B. Kwa hiyo nitakuwa na wachezaji wengi wakatili kama ilivyo, na kikosi changu nitakuwa nimeanzisha cha kikatili, na uhakika game inakwenda kuishia hapo.
Bana, leo tusizungumze sana, tusubiri muda ufike alafu tutakuja kuzungumza tena bwana. Nikwambie Akilimali, imekuwaje? Mabingwa au hapo tunazungumzia medali, si ndio? Subiri muda ufike
Muda ufike, lakini lengo lilikuwa ubingwa au medali.
au medali.
Na kwa watu wanaoicheka Yanga kufungwa labda siku ya leo kama ikitokea, ni kwamba wanajisumbua kwa sababu malengo ya klabu ilikuwa ni kuvuka au kufika hatua ya nusu fainali, lakini tumevuka, tuko fainali. Kwa hiyo fainali sisi kwetu ni bonus, na kama tukipata ubingwa ina maana tutakuwa tumepata bonus kubwa zaidi na tumeandika rekodi kiukweli. Huyu mwanangu huyu hapa ni Simba, lakini yeye toka amezaliwa hajawahi kuona fainali. Sasa hivi anafurahi kwa kuwa anaona fainali ya Yanga. Yeye ni Simba, timu yake inarukaruka kila mwaka robo, kila mwaka robo, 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 robo. Kwa hiyo wale sasa hivi tunaita wakina mwaka robo. Tunawakaribisha kwetu Mbeya, Simba ni mwaka robo.
Bana, asante sana. Huyu ni Akilimali Makame, mwite hivyo. Nilikuwa nikizungumza naye hapa kuelekea mechi ya marudiano. Imebaki masaa machache sana, pressure ni kubwa. Nipime kiwango cha pressure hapa.
Mapigo ya moyo yanaenda Yako kasi sana.
Hakuna pressure.
Bana, mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Acha nikwambie habari njema kutoka kwa vijana Real Estate, wanapatikana pale Tegeta Tanzania, Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda ukapate kiwanja bora tena kilichopimwa. Lakini pia nikwambie habari njema kutoka kwa Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri unapokwenda kuangalia fainali Akilimali, upite pale Mpenja Baba Shop.
Yaani I say lazima nitapita tu. Sema nilikuwa nimetingwa na majukumu, lakini kwa sababu mechi hizi zimekwisha sasa hivi, na kwenda Tanga kwa ajili ya fainali nyingine. Kwa hiyo nitanyoa kwa ajili ya fainali kwa Mpenja.
Yeah. Pale ukienda engo hii hapa vile vile.
Yeah, lazima niende pale. Yaani kwa mtu atakayeniona Tanga ajue nimetoka kwa Mpenja Baba Shop. Yes.
Asante sana mwanamichezo.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.